Mithali sura ya 3 mstari wa 16, Biblia nasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa maana rahisi, mkono wa kushoto umebeba heshima ya mtu na mafanikio ya mtu. Mkono wa kulia, maandiko yanasema yamejaa wingi wa siku. Naomba uzingatie mambo haya. Kuna alama ziko tatu kwenye mkono wa mtu, kiganja cha mtu, ambayo hayo wachawi huwa wanayafuatilia sana, na kwa kupitia hayo mambo wanaweza kusababisha magonjwa kwenye mwili wako, wanaweza kusababisha maisha yako kufungwa, ukashindwa kufanikiwa na heshima yako kuondolewa kabisa. Kiganja cha mtu pia kina uwezo wa kumtambulisha mtu nyota yake ni ipi. Ukitaka kuamini haya nayoongea, na kuongezea kitabu cha Mwanzo 48 mstari wa 14. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Ephraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono yake, maana Manase ndiye mzaliwa wa kwanza. Hapa utaona kwenye ulimwengu wa roho Israeli alibadilisha mkono. Aliyestahili kuwekewa mkono wa kulia akawekewa kushoto, na aliyewekewa kushoto akawekewa kulia. Kwa kifupi, mikono ilibadilishwa, na mikono ilipobadilishwa kuna maisha ya mtu hapo yalidhulumiwa. Sasa haya ni mambo ya kimungu. Ni Israeli kabadili mikono. Kumbe hata wachawi wanaweza kubadilisha mkono wako, anaweza kubadilisha baraka zako. Nafahamika Mchungaji Philip Mbasha au NABII WA NDOTO. Shiriki pamoja na mimi kwa kushare ujumbe huu, kulike, kucomment pia, ili na wengine waweze kujifunza maarifa haya. Vile vile kama unahitaji kujiunga kwenye grupu ya maombi, unaweza ukachukua hiyo namba ya simu hapo ukaandika neno niunge kwa njia ya WhatsApp, alafu tutakuunganisha kwenye grupu ya maombi ambayo tuko tunaendelea na maombi yetu. Naomba niweke wazi kwanza hichi kitu kieleweke vizuri. Kwa kiganja cha mkono unaweza kutoa salamu. Kwa kiganja cha mkono unaweza kutoa heshima. Kwa kiganja cha mkono unaweza ukatoa ishara. Kwa mfano, unaweza ukakunja vidole vitatu ukatengeneza namba 666 ambayo kwa hiyo huenda ikawa ni salamu ya kumheshimu mnyama au ishara ya mnyama. Lakini vile vile unaweza ukakunja vidole viwili katikati, vingine vikanyooka juu kuashiria ni pembe za mnyama. Na kwa mantiki hiyo huonyesha heshima katika huo ufalme, na yule mnyama ukimwekea ishara hiyo ufahamu ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu wake. Kwa hiyo vidole vinaweza kuonyesha ishara. Unaweza ukamwambia mtu sawa kwa kutumia dole gumba. Hichi kiganja cha mkono kina uwezo wa kutambua shida mahali macho hayawezi kuona. Kwa mfano, una uwezo wa kumgusa mtu kwa mkono wako tu na ukajua homa yake imepanda kiasi gani. Yaani chenyewe kina uwezo wa kusense kwamba kuna shida au ugonjwa uko kiasi gani. Basi naomba niyaelezee mambo matatu ambayo kwa hayo wachawi huwa wanayaangalia sana, wanaizingatia sana kwenye mkono wako ili wakuibie baraka zako. Na ninakusihi sana, baada ya kujifunza maarifa haya, usiwe mwepesi wa kuwapatia watu mikono hovyo. Hususan wewe ukiwa ni mtumishi wa Mungu unaomba sana, unaomba sana. Ukiwa unaomba kuna nguvu unaikusanya ambayo ile inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Unapokuwa umetengeneza nguvu kwenye mikono yako ya kuwapa watu wengine afya, unaweza ukakutana na mtu ambaye amenuia katika ulimwengu wa giza, ukampa mkono akakupukutisha ile nguvu yote uliyoikusanya kwa siku zote, ukabaki kuwa mweupe. Na hii huwa mara nyingi sana wanaitumia ukiwa unaandaa mkutano, semina au sehemu zozote ambazo upo ugenini au umeandaa kitu kikubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huwa wanatumwa maagenti, ukipewa mkono nao basi inapukutisha ile nguvu ya Mungu ndani yako. Ndio maana kwa watu ambao wanalifahamu hili, siku wanapoenda kuhudumia watu huwa wanakaa mahali pa faragha, wakitoka kwenye faragha basi wanaingia moja kwa moja kwenda kuhudumia watu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa wanakiangalia wasoma nyota na wachawi kwenye kiganja cha mtu, namba moja ni muonekano wa mistari yenye kuashiria herufi. Kwenye kiganja cha mtu huwa kuna herufi iliyochorwa kwa mistari. Kwa mfano, kuna herufi M, kuna herufi N, kuna mistari mitatu imeungana kwa chini. Hiyo yote ina uwezo wa kuelezea maisha ya mtu, kwa sababu mtu mwenye herufi M, yeye always huwa ni mtu mvumilivu, ni mtu ambaye akifanya jambo lolote huwa linabarikiwa, huwa ni mtu asiyepoteza kibali, huwa ni mtu akipenda, akiingia kwenye mahusiano anapenda. Kwa kuna sifa nyingi sana ziko hapa. Sasa mtu mmoja ambaye ni msomaji wa viganja vya watu anaweza kuja kuangalia mkono wako alafu akaja akakunyang'anya hicho kitu ulicho nacho. Yamkini ni influential power iko hapo kwenye M, anakuja anabeba, anaondoka nayo. Herufi N, hawa ni watu ambao Wenyewe huanzisha jambo kwa spidi ya ajabu sana, inakuwa na mapokeo makubwa sana, ila baadaye huwa wanashuka chini. Na hapo chini kuna vialama vitatu vya mkono, ni mistari mitatu. Hiyo mistari mtu akiwa nayo ina uwezo wa kuelezea mahusiano yake au mambo ya ndoa yake. Sasa wanapokuwa wanahitaji huwa wanakuja kuviangalia hivi, na hususani ukiwa umeandikiwa alama hizi katika ulimwengu wa roho, pia wana uwezo wa kufuta hii ramani iliyochorwa kwenye kiganja chako. Kwa hiyo utajikuta mara nyingi sana vile ambavyo ulitarajia vije vitokee mbele yako haviwezi kutokea, kwa sababu ramani wameshaichafua, wamepoteza. Kitu cha pili ambacho huwa wanakiwinda wachawi kwenye kiganja cha mkono wa mtu, vidole vya mtu. Zingatia hichi ninachokuelekeza. Kila kidole ulichonacho kwenye mkono wako kina maana yake. Kwenye ulimwengu wa roho kina nguvu na utawala kama kilivyoumbwa na Mungu. Na ndio maana ukitaka kuamini ninachokuelezea, nenda kwenye mfumo tu wa ulimwengu wa mwili, achana na rohoni kwanza. Kuna vitu huwa tunafanya vinaitwa fingerprint. Mnaweza mkazaliwa mapacha, lakini ukija kugusisha hivi vidole, hata kama vinafanana unene, vinafanana uembamba, urefu, lakini utakuta haviingiliani kabisa katika ile michirizi ambayo Mungu aliiweka. Kila kidole, hata kama ni vya kwako mwenyewe, kila kidole hakiwezi kufanana na kingine. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaanza kuamini kwamba ninachokuelezea vidole vyako vina nguvu kwenye ulimwengu wa roho kulingana na vilivyoumbwa. Kuna kidole kinaitwa kidole gumba. Kidole hichi kikubwa kabisa. Ukiona kwenye ndoto amekuja nyoka akang'ata hichi kidole gumba, umeona, au ni mbwa ameng'ata hichi kidole gumba, unaona hao kuna mtu amekuja anataka akinyofoe hichi kidole, fahamu kabisa kuna roho inayotengenezwa hapo, ni roho ya kila jambo utakalogusa halitafanikiwa. Yaani utaanzisha jambo lolote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, utafanya, lakini itaenda ni muda mfupi sana, haitafanikiwa, itakufa. Kidole kinachofuata kinaitwa kidole cha shahada. Kidole hichi huwa ni mahususi. Mtu anaposhambuliwa kwenye kidole cha shahada huwa anashambuliwa kwenye eneo la kazi, ofisini na mahala pengine. Hapo ndipo anaposhambulia. Kuna kidole kingine kirefu kabisa. Hichi kidole huwa kinaitwa kidole kirefu, kuwa kiongozi. Ndio maana hata kwenye mfumo kikiangalia hichi kidole ni kirefu kuliko vingine. Kwa wewe kupewa nafasi ya kuwa kiongozi, waongoze wengine. Ukiona adui amekishambulia hichi, basi fahamu kabisa hautoweza kuongoza, hautaweza kuwa mtawala. Kidole kingine ni kidole cha pete. Hichi adui akikishambulia, king'atwa na mdudu yoyote kwenye ndoto, ukiona shida yoyote au mtu kakivunja au anataka akikate, fahamu kabisa ndoa yako itapita kwenye changamoto nyingi sana. Na hichi kidole kingine cha mwisho kwenye ulimwengu wa roho, ukiota labda umevishwa pete hapo kwenye hicho kidole, unakuwa umeandikiwa wewe kama mtu ambaye hautokuja kukaa kwenye ndoa kabisa. Na hichi kidole cha pete nilichoelezea cha nyuma, ukiona umevishwa pete hapo na wewe yamkini haujaolewa, basi fahamu kabisa swala la kuolewa kwako itakuwa ni ngumu sana mpaka mtumishi wa Mungu akufungue kwenye hilo agano. Unapoona kidole chako chochote kile adui amekishambulia, ni mdudu ameng'ata, unaona hata kidonda kimetokea kwenye kidole, unaona kidonda kimetokea hata kwenye vidole vyako, usipuuzie. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho utakuwa unanyang'anywa. Na kama hujaelewa, ni aheri unitafute ili nikupe maarifa zaidi na jinsi ya kuomba kutoka kwenye hiyo changamoto ambayo umeikusudia. Namba tatu, kitu cha tatu, kucha za mtu. Hizi kucha huwa zinatengeneza madoa meupe. Hayo madoa meupe ni rahisi sana mtu kujua mafanikio yako ya kifedha. Ni kama nyota ya kumiliki mambo ya kifedha. Sasa wachawi huwa wanaangalia mkono wenye hivyo vitu vyeupe. Inamaanisha huyo mtu hata kama amelala njaa mbeleni hufanikiwa sana. Na vile vitu vyeupe huwa ni nyota kabisa ya kumiliki, nyota kabisa ya kumiliki. Huwa inajitengeneza ishara hapa. Ndio maana kina mamajusi waliona nyota angani. Kwa wewe, kwa sababu uko hapa, nyota yako inawekwa hapo. Hicho kidole ni mfano wa anga, maana ni cheupe kabisa. Anga hufunikwa na weupe, kwa hiyo na chenyewe ni cheupe pia, ila kinapoonyesha kitu cheupe ndani yake inamaanisha ni mfumo wa nyota ambayo Mungu anakuwa ameiweka hapo. Sasa maadui huwa wakiona hiyo, wanakuja usiku, wanaweza wakakamata kidole chako wakanuiza, na kuna dawa huwa wanaiweka kwenye ndimi zao. Akipuliza kwenye hizo kucha zako, utaanza kuona kucha zako zinabakia kuwa nyeupe kabisa, hazina vidoa vile vyeupe. Basi fahamu kwamba ile bahati yako wao wameshaichukua na wanaenda kuitumia mahali fulani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya ukombozi wa mikono yako. Biblia inasema naye Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Mikono yako ikifungwa, mikono yako ikizuiliwa, kuna vitu haviwezi kwenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna baraka ambazo Mungu amekuahidia hautoziona kwenye maisha yako. Ndio maana wakati Mungu anataka muagize Musa Akawa anampa majaribio Musa, anamwambia ingiza mikono, anaingiza mfukoni. Anapoingiza mfukoni, akitoa inakuwa na ukoma. Alafu anamwambia tena rudisha, anarudisha inakuwa na vidole. Mungu alikuwa anamuonyesha vile ya kwamba ataenda kutumika kwa mkono wake vizuri na Musa, ili Musa asipate kuogopa. Na ndio maana kila mahali Musa alipokuwa akipigana, Yoshua alipokuwa akipigana, Mungu alikuwa anawaambia nimewatia maadui katika mkono wenu. Kila Mungu aliposema nimewatia maadui mikononi mwenu, walishinda wana wa Israeli. Barikiwa sana kwa maarifa haya. Naitwa NABII WA NDOTO Pastor Philip Mbasha. Unaweza ukashare ujumbe huu au chukua namba hiyo ya simu pia. Unaweza ukanitafuta kama umewahi kuona kitu chochote kibaya kimetokea kwenye mikono yako, basi nitakuombea na Mungu aliyenipa maarifa haya atakufungua. Amen.